Mnamjua yule mama yule anayekuja pale salon kwangu?
Yupi?
Yupi?
Si yule mweupe fulani hivi kama ameungua hivi kwenye nini visigino vile. Mnampata?
Yule.
Afu anajichubua yule.
Hivi mnaweza mkaamini yule mama akija pale saloni anakopa?
Na uzuri wote ule.
Kwani unamkopeshaga?
Akija pale utasikia naomba nifanyie makeup, mimi hapa napiga simu ya uongo.
Kwamba
Na dharura, yani natoka sasa hivi nakuja.
Unaondoka.
Ndio kimeenda.
mama
Yaani basi hata wasumbua pale wale mabinti.
Alafu mnamkumbuka yule Mwajuma?
Yupi huyo?
yule bonge
Anavaga sana madeni. Ana madeni nyie yule dada.
kai kukukopa.
Anajifanyaga anavaga sijui mawigi original, sijui nini original.
Original linachambuka chambuka, uliona wapi?
Ana madeni.
Bwana yale feki.
Yale feki.
Mimi nishaifumania siku moja pale chini pale kwa Mangi.
Yale feki shogangu.
Muongo huyu.
Anakopa, ndio nawaambia anakopa sana yule dada. Alafu anajisikia ajifanya kana vaa vitu original nini, kumbe mkopaji mkubwa.
Na yale mawigi yake.
Mawigi, mawigi.
Kwa tunaelekea wapi?
Ila njoo kwambie, mkome, subiri wewe mama makeup.
Sasa
Mwenzenu naolewa. Kunitoa usiku jamani sio vizuri.
Jamani, leo tu mara moja ndio maana tumekupigia leo tu, Leo tu.
shoga ni huyo, yani huyo Ethan basi atatubia muda wetu wote.
Wivu.
Yaani sasa hivi tunamkosa.
Hapa tayari.
Wivu. Hapa tayari. Nipake FBI basi.
Savana mwanangu, hivi uko serious kuolewa na kile kimwanaume?
Stop it, mama. Ethan sio kimwanaume. Ethan ni mwanaume tena kamili. Alafu ananipenda na kunijali.
Shauri yako, utamlea mpaka umalize urithi wa baba yako wote.
Jamani mama, umewaza nini? Mbona umefika mbali kote huko? Au unanionea wivu? Lakini kila mtu si alipata fungu lake kwenye mali za baba. Au wewe unanionea wivu kwa sababu baba yangu alisema nipewe robo tatu ya mali zote?
Wala mimi mwenyewe na fungu langu nimeridhika nalo, ila kile sio kimwanaume.
Mama, inatosha. Na utaniboa. Nimeridhia, nampenda na atanioa.
Ila watoto wa kike bwana, mkitaka yenu.
Mama, naomba uende chumbani kwako nisije nikakukosea adabu.
Unajua nini baby? Asante sana kwa moyo wako wa upendo. Najua umenifanyia kitu kikubwa sana ambacho kijaitokea kwenye maisha yangu. Asante kwa kujali.
Unajua nini Ethan? Nakupenda sana. Kwa nitafanya kila kitu ninachoweza kwa ajili yako mpenzi wangu.
Yaani ukisema hivyo unajua unanichanganya sana.
Alafu sasa na surprise yako.
Nyingine tena.
Ndio.
Ni surprise gani?
Tulia sasa.
Na haraka unajua unanichanganya.
Tulia.
Unanichanganya baby, unanichanganya. Nini? Baby, nini hiki jamani? Baby. Usiniambie umechange majina.
Majina yanasomekaje?
Naliona jina langu Ethan.
Ndio.
Oh my God, oh my God, my God, baby. Oh my God.
Kuanzia shamba, gari, nyumba, yote ni vyako.
Wow, wow. Baby, I love you so much.
Ethan, nakupenda. Okay, fine. Muuzaji bei gani? Ah, okay. Tuje nikalipie.
Tunakuombea urudi uraiani dada. Tumekumisi kinoma.
Ah, itachukua muda sana. Unajua huyu mtoto atokei kabisa tarehe ambazo mahakama wanatupangia. Kwa hiyo inaniwia vigumu sana.
Amna, hata usijali dada. Wewe kuwa tu na matumaini. Alafu usiache kujiombea mwenyewe pale ambapo unapata nafasi. Huenda Mungu akufanyia wepesi zaidi.
Halo, kaa humu ndani sio masiara. Opo. Biashara zinaendaje?
Dada. Dada, unajua
Rusha mawazo. Fanya dada awe na furaha.
okay. Dada, rafiki yangu Savana hapa ametupa kama milioni 5. Ni kwa ajili ya mtaji. Na tukashauriana tufunge dangulo na kuanzisha biashara mpya ambayo itakuwa ni halali kabisa.
Unasemaje wewe? Hebu rudia tena, unasema?
Dada, lakini ni jambo zuri kwetu sote.
Ndio dada.
Wewe ndio kituo cha msaada, sio? Eti mtoto wa kitajiri unatoa mtaji. Mtaji? Tayari mimi nishajitengenezea empire yangu kubwa. Leo hii nataka kuipoteza kipuzi puzi kisa hizo pesa zako za ulisi.
Dada.
Na kuchukia wewe mbwa Savana. Ni bora hizo pesa zako ungeenda kuzitupa kinyume nyume njia panda, lakini sio kusimamisha biashara zangu.
Relax dada.
Simameni na muondoke.
Dada.
Nimesema tokeni!
Jamani dada.
Nimesema tokeni!
Savana rafiki yangu, naomba unisamehe kwa ajili ya dada yangu.
Hata usijali wewe. Unajua ni ngumu kwa yeye kuelewa kwa sasa. Ila naamini kwa hapo baadaye atakuelewa.
Yeah, sure.
Ehe, nimekumbuka. Vipi kuhusu harusi yako?
Kiukweli maandalizi yanaendelea poa. Na siamini kama mpenzi wangu Ethan anaenda kuwa mume wangu. Yaani nafunga naye pingu za maisha.
Nakumbuka nilikuwa simpendi Ethan. Nilikuwa najua anakuja kwako tu kutumia na kuspoil hela zako.
Yaani na alivyokuwa anajishaua, nilikuwa simpendi yule.
Ni kawaida jamani. Yaani unajua mara zote mtu anapoonana na mtu kwa mara ya kwanza lazima tu aanze kumfikiria negativity. Utasikia wao anavimba, mara wao anajisikia. Haya, kiko wapi? Maana sasa hivi ndio rafiki yenu mkubwa.
Ethan ni mtu bana. I can't imagine ndoa yenu itakuwaje.
Yaani nitakavyokata mauno hiyo siku.
Wewe ndio tunayo hatuna.
Tunayo.
Harusi pambe sio pambe. Pambe.
Pambe.
Haya, muolewe na nyie.
Aka.
Yameshakuwa hayo tena.
Kwa hiyo mnachukua chukua viminimini hapo.
Sasa utavaaje vimini
Nguo fupi fupi.
Ndio baby.
tena jamani? Hiyo inakufaa.
Hizi kwenye ndoa huwezi kuvaa. Utavaaje hizi tena kati unaolewa?
Wewe tena.
Sema nawapenda sana marafiki zangu. Sema ngoja niwaambie kitu marafiki zangu. Yaani mmekuwa ni watu ambao mnanipa faraja sana kwenye maisha yangu. Kiukweli nawapenda sana.
You are welcome, babe. Thank you.
Dada, tuko hapa kwa lengo moja tu. Dadangu kipenzi, naomba utusamehe. Hasa rafiki yangu Savana. Amefanya vile, alikuwa na nia ya kutusaidia tu.
Ya, ni kweli. Sikufanya kwa lengo la kutaka kukera, lakini nilikuwa nataka nikuepushe na haya maswaibu.
Binti, don't call me dada.
Abe dada.
Sina undugu na wewe. Hivi kwenye kizazi chenu, kizazi mosi mpaka leo hii wote mna pesa kama zenu?
Hapana dada.
Sasa kwa nini msitumie hizo pesa kusaidia ndugu zako? Eti binti mzuri.
Dada, kwani hapo kosa nini? Amefanya makosa kutusaidia?
Na bado uko upande wake. Mimi nijua leo umekuja labda na hadithi nzuri za kufurahisha. Kumbe ni maupuuzi tu. Aya, tokeni. Nimesema tokeni, sitaki kuwaona.
Kuanzia leo mimi tena sio ndugu yako. Na usinipigie tena simu zako za kipuzi za jela. Twendeni.
Inatosha huko. Kila kitu ni sawa.
Nisamehe. Nisamehe sana Savana. Yaani siamini hata dadangu nilikuwa namtegemea naye kanitelekeza.
Usiseme hivyo Hope. Ni kipindi tu, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi.
Naumia. Naumia sana jamani. Yaani sielewi kwa nini dadangu anang'ang'ania hii dhambi ya kuuza mabinti wadogo. Mimi nilikuwa namsapoti nikijua hatuna kazi nyingine ya kufanya.
Relax. Relax, sama. Relax.
I'm sorry Savana.
Basi, inatosha.
Umesema leo haturudi.
Ameniaga.